Naitwa Ann Lawrence na siku ya leo nina mgeni. Karibu sana kwetu na uweze kusalimiana on camera one.
Asante sana. Amen. Na salimu wote ambao wananitazama na mafans wote wa Mwangaza TV. This TV has been a blessing. Na mmekuwa mkicheza wimbo yangu kwanza Msiogope. Nimekuwa nikiipata mara mingi na nataka kusema nimeshukuru sana kuwa mahali hapa. Ningesalimiwa wale watu wote wanatutazama. My mom, najua leo hajatoka kwa TV, wako Murang'a with my dad and the people that I minister with, and I'm really grateful to be here.
Oh. Na ili tupate that touch ama tupate that signature kwamba it's Anita Flo who is on set today.
Amen.
Si utuambie tu tusiogope.
Msiogope is a ni wimbo nilifanya 2017 and it is from the word of God from the book of John 14. Ni maneno ya Yesu alikuwa ananenea wanafunzi wake. Alikuwa anawaandaa kuwaacha. Anawaambia msifadhaike moyo, msiogope kwa sababu mmeniamini na mmeamini Bwana. So wakati nilikuwa naimba huo wimbo Msiogope, nilikuwa na meditate on those words ya Yesu akiwaambia msiogope, mmeniamini, mmeamini Bwana. Na hayo maneno ndio yalikuja yakawapea nguvu ya kuendelea hata wakati Yesu aliondoka na wakaendelea kuhubiri Injili. Kwa hivyo ndio maana nilisema msiogope.
Sa Anita Flo ni nani?
Anita Flo, my official name ni Florence Maina. Anita Flo ni jina ya uimbaji na nimezaliwa kutoka Murang'a, Mathioya constituency, a village, a village inaitwa Gitugi.
Okay, watu wa Murang'a wanaweza imba hivyo.
Watu wa Murang'a wanaweza imba.
Kwanza Kiswahili kama hicho.
Kwanza Kiswahili sanifu. Tunashukuru Mungu kwa neema.
Amen.
Na ninashukuru Mungu nililelewa Full Gospel Churches of Kenya. Nikagrowia huko kusoma na kumaliza hata form 4. So nimekuja Nairobi 2007. Yes, na nikaanza huduma na Mungu amenisaidia.
Amen.
Nashukuru, I'm a mother of one and I am also a business woman na ninahudumu katika kuimba na kuabudu and I'm also a pastor in Life Church International Limuru, serving under Apostle T.
Wow. Wow, that's wonderful. Huko kwa Pastor T Mwangi.
Mwangi. Yes.
Na hapo mbeleni ulikuwa umesikika?
Sikuwa nimesikika na hiyo wimbo ilikuwa ya tatu kurekod. Nilikuwa nimeanza kurekod 2013, nikafanya a Kikuyu song na hiyo wimbo sikupata pesa ya kutoa studio. Kwa hivyo nikatoka Nairobi, kampuni nilikuwa nafanyia kazi, nikaenda Nakuru, nikakaa Nakuru 2014, 2015, 2016, nikarudi Nairobi 2017. Sikuwahi pata wimbo wangu. So vile nilirudi Nairobi, sipati studio mahali niliacha, nikapoteza contact. Hiyo wimbo nimetumiwa last year ya Kikuyu mpaka najisikiza ni kama hata sikumbuki ni nini niliimba, so ilienda ikasahaulika, lakini nashukuru Mungu. So 2016 nikafanya wimbo ingine inaitwa Tabibu. So Msiogope was my third song nilifanya 2017 and I really thank God that it has ministered to the body of Christ.
What happened to Tabibu?
Tabibu sikushoot, I think nilikuwa na ile challenge ya songwriting. Sikuwa najua hasa ninafaa kukuwa ninaimba song gani. So it is so urban, and when I started writing my songs nika realize I am not in this. This is not my area.
This one.
So nikasema wacha niende kwa worship na niona Mungu.
Ulikuwa umeimba yo.
Nilikuwa nimeimba yo, nikikuwekea hapa tutaamka tuanze kudance. Tutaanza mikono juu, mikono juu.
Hapana. Maybe it was in the spirit of your father.
So you know he's a rapper. You know he's a rapper, but then I wasn't a member of Life Church. Actually then hata Life Church haikuwa imeanza.
Maybe ilikuwa inakutafuta tu in the spirit.
Ilikuwa inanitafuta kwa anga.
Your journey in serving God in the music ministry, and you're a praise and worship leader. And there has been a lot happening.
Yeah, I agree.
Mambo mengi yamekuwa yakifanyika hasa katika music ministry. Na I love the way Pastor T puts it. There is the industry and the ministry.
And the ministry, yeah.
Na wakati ambapo uko pale, you're still growing, you're nurturing other people who are coming after you.
Yes.
How has it been?
It has not been easy. It has taken the grace of God, but it is good tunapata watu that have been born of God, born of the Spirit of God, that they are able to tell you what is the difference between ministry and industry. Unajua unaingia kwa industry because of sales, lakini unaingia kwa ministry because of souls. So it is not about, I always tell them that kuna difference ya kukua kwa Christian activities Na kukua kwa kingdom service, because when you're in Christian ministry, you will do things uonekane, utafanya vitu uplease watu. But when you're in kingdom service, you want to do things for the kingdom of God. You want to do things for the glory of God. You will not wait for the pastor to come and tell you, "Si leo umeimba vizuri." Utajua, I'm doing it for the glory of God. And it has been a challenge in our generation, because tuko kwa ile generation wanajua I need maybe to get something from I need to get something to do what I'm doing or
After I do this, what am I going to get?
after I do this, I'm expecting this, without knowing that there is part ya kukua you are serving God. It is not about what you're getting, it is about what you're giving, because God has given you that ministry that is in you. And I was telling other people, I was telling some young people that it is not that God has chosen you because you are the best. In fact, Mungu akitembea kuna wengine atapata better than you, but it is a privilege. When you take the ministry to God as a privilege that God has chosen you, ukue hapo, si kwamba wewe ndo unafanya vizuri zaidi ya wengine.
You are not the best.
You are not the best. In fact, ukitoka tu siku mbili ukifikiria hakutakuwa na mtu wa kuimba, Mungu ataleta mtu mwingine atafanya the best kukuliko mpaka utashindwa, "Was I singing or ama nilikuwa na joke?"
I was joking.
Because hakuna vile hakuwezi kuwa na vacancy kwa kazi ya Mungu.
Ni kweli.
So every time you're given an opportunity to serve, it is always good to remind yourself that it is an honor that God has given you to stand before him and to stand before his people. Yes.
Awesome. Na wakati ambapo umenieleza kuhusu your journey na venye ulirekodi wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu. After kurecord that song in 2017, huu wimbo ulichukua muda wa miaka 3 kabla sasa uanze kusikika.
Hiyo song ndio ichezwe kwa the first media house. I think ilichezwa 2020.
Eh?
Yes.
After miaka?
After miaka 3 iko tu YouTube.
Tulia hapo.
Imetulia hapo.
How does that feel?
Unaona tu. There is something that really encouraged me. Haikuchezwa kwa radio, haikuchezwa kwa TV yoyote. But there was a lady who was in Thailand and she was my friend. She left in 2016. And one day that song ministered to her. I think she was going through some challenges.
Anaitwa nani? Maybe she's watching.
Anaitwa Michelle Wanjiru. And I think she was going through a season yenye hakuna kitu ingemuministia apart from that song. Like she's reading the word, haimpei comfort. Anataka, like you previously said, that kuna wakati ilifika ukasikia inakuministia. Na akaimba hiyo song like the whole of it akijishoot.
Maybe kuna mtu anamjua. You can just tag her along on our live video.
Akijishoot. Yeah, she's from Nakuru. She's from Nakuru. And I know she's watching. She's actually in my previous video ya Damu ya Dhamana.
Oh.
So akashoot video akiimba hiyo song. As she was singing that song in that video, she was singing crying. She sang that song crying. Alafu akanitumia testimony refu ya venye imekuwa on repeat mode. Imekuwa ikiminister her heart because of whatever she was going through that she didn't share. And I told God, even if this song was meant for this one soul, I am satisfied.
For only this one. Oh, goodness. And I don't know whether after that song you've done another video.
Amen. I have done now the Wimunene. Wimunene ni ya this year.
Oh, great.
Yes, I did it in March. Yes, last month.
Ulitokaje Kiswahili ukaingia frequency?
Nikaingia Kikuyu. Let me tell you what happened. When I joined Life Church, Limuru, you know, Apostle has been in music industry. I had recorded like 5 songs. And we have a studio in Limuru. And he came and listened to all of them. Of course, I knew there is my favorite yenye najua tutafanya video. He came, listened to them, and the only Kikuyu song that I wrote is the one that he chose. And he said, "Anita, you know what? This is the song we are going to shoot." I'm like, how?
How now?
How now? In fact, hii ilikuwa ni ile song ya kujibamba studio.
Kando na hiyo ambayo uliweza kufanya video, maybe kunayo ambayo umefanya audio na haujaachilia. Yes.
Niko na nyimbo kadhaa nimefanya audios zenye sijafanya video bado. I'm still working on that and I'm still recording. I have, I think, more than 6 audios zenye sijafanyia video. So ninaamini Mungu ya kwamba nitafanya maybe 2 videos before the end of this year.
And they are going to be Swahili ones. They are going to be Swahili ones until God leads me otherwise.
Okay. Allow me to ask you, what are your greatest achievements ambazo unaweza kusema kwamba in my music ministry nimeweza kuachieve hiki, nimeweza kuachieve hiki?
Naweza sema kama kuna kitu kubwa sana nimeachieve kwa my music ministry is when you have, not necessarily in my songs, lakini wakati umelead worship ama you have ministered through singing and people have really been blessed. Wakati umeimba, ministering to God and ministering to God's people, na mtu anakuja na kuambia, "Anita, today you sang, I wasn't at peace, lakini wakati uliimba nikasikia nimepata amani." Mwingine anasema, "Niliingia church nikiumwa na mahali fulani, ama nilikuwa mgonjwa sana hata nikikuja church, but as you were worshiping, God healed me." That is the greatest achievement.
Sijui wewe kama mwimbaji ambaye Mungu amesaidia, kwa sababu amekusaidia.
I think that is what I started with. Nilikwambia huo wimbo nilifanya 2013. Kwa nini ulikaa kwa studio for 7 years? Ni kwa sababu nilifanya wimbo na nikakosa pesa ya kutoa.
Miaka 7.
Miaka 7. So hata wakati nilitaka kuitoa kitu 2016 hapo, sikuwapata, sijui kama walihama, sijui kama walienda wapi, Nikapoteza contact.
Jesu.
7 years down the line, I wrote the song, I recorded the song, I had prayed for the song, but it stayed there for all those years. It is a challenge to upcoming musicians because you are anointed. You are skilled in writing songs, lakini maybe hauna finances ama hauna mtu wa kukushika mkono akusaidie kumentor ama ku bring out what is in you. I know it is a very big challenge, but I can say one thing: when the time is right, the Lord, at the fullness of time, God will make it happen. Kwa sababu it is His. You are His and what is in you is His. So if it is His will, it will be His bill definitely.
Our main reason ama sababu kuu yetu kukuletea waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Injili na hasa ambao Bwana ameita katika kizazi chetu ni ili akupe motisha wewe ambaye unasikia kwamba una mafuta ya kuimba, umeitwa katika uimbaji, kwa sababu ni mwito.
Ni mwito.
Si ni mwito?
It is a calling. Na vile tulisema ni privilege kujua kwamba Bwana he has anointed you for a certain season ndio uimbe, you minister to him through singing. So it is good to understand that umeheshimika sana kukua kwa huduma ya kuimba. Kwa hivyo ni vizuri tuichukulie kwa makini kujua ya kwamba ni kuheshimika kutumikia Mungu. Tusichukulie kwa mzaha. Kaa na Mungu, andika wimbo, minister to God's people as he will lead you.
Amen. Oh, goodness. Na sijui kama kuna kitu ambacho ungehitaji kuambia wanahuduma wa Injili, wa nyimbo za Injili, hasa ambao wanarekodi na pia wanahudumu makanisani. Where should we strike the balance between ministry and industry?
What I will say is, wakati umeitwa kwa huduma ya uimbaji, hujajiita, umeitwa na Mungu. Na purpose kubwa ya Mungu kukuita ni kwa sababu anataka you minister to people through singing. Do you know kuna watu wanaendanga church hawatabarikiwa na word, hawatabarikiwa na anything else, watabarikiwa na kuimba kupitia nyimbo za kusifu na kuabudu Mungu. What I can say is kuingia kwa industry, unaweza kuwa kwa industry na uko kwa ministry. It depends on how are you defining your ministry. Is it going to bless people out there and it can also bless people in church? Is what you are releasing from the altar or is what you are releasing from outside inaweza kuwa relevant kwa watu church? So whatever is not relevant to the body of Christ haiwezi kuwa relevant hata ukienda huko nje. Because if you have been called into music ministry, that is kukua kwa ministry ni kusema kile unaachilia, you are releasing the life of Christ. So that should tell you that you should be careful na kile unaandika na kile unaimba.
Na wakati ambapo unasema about the sound, it brings me back to Msiogope Wanangu, because to me I can interpret it as a prophetic sound, kwa sababu wakati ambapo things are being spoken even before they happen, that's prophetic.
Yes, it is.
Na wakati huu ambapo tuko mimi kama mwimbaji nawezaje kujitambua ama kujua My line?
Mm-hmm.
Because not all of us are prophetic music ministers, but there are them who are called as prophetic music ministers, ambao akiimba, hata kama chenye ameimba hakiko, kinakuja.
Yes. Yes. Kinakuja. And what happens is you can never go wrong when you're spending time with God. When you're spending time with God, kuna kitu inafanyikanga, spiritual sensitivity. Inakufanyanga ujue what is heaven saying or what kind of a season we are in. Inakufanya even when you're reading the word of God, ina align na kenye unaandika. What is being preached, you grasp it in the spirit na unajua, is God saying there is going to be a revival? When you're in your prayer closet, hata kama unaandika song, unakuwa sensitive to know if it is a revival. Holy Spirit anaanza kukurevealia.
Do I really need, as a minister, as a music minister, that is, ninahitaji kweli kukaa chini ya mchungaji? Like, do I really need a cover?
Oh goodness. Hiyo ndo imekuwa shida yetu. Hiyo ndo imekuwa shida yetu kubwa ya kufikiria because I am making it in music, I don't need a cover.
But I can be my own cover. If I'm able to pull 5 million views
Crowds and crowds. Why do I need a father?
on YouTube, I can be able to have a million following on social media, Facebook and Instagram. Why do I need that?
Kuna kitu moja nimelearn, that the people we can really admire are the people who are under a covering of a man of God. Talk of Sinach. Somebody who has been raised by a mentor, a father, amekuwa akionyeshwa direction. Talk of great men and women of God who are making it even in ministry. Not only in music, hata wenye wana thrive kwa ministry. Ni wale watu wamekuwa na mtu wa kuwa correct, kuwa rebuke, kuambia this is not the way to go, kuambia you should have done this instead of this.
I think bado pia kuna an error somewhere. Because as a music minister, also as a man of God, you will think that you need to be under mtumishi wa Mungu ambaye pia Mungu amempatia neema, amekuwa mkubwa sana. Do you really choose a father by how they look?
You are led by the Spirit of God. Can I tell you why? Siku moja, the Bible says that Elisha alikuwa analima. Alikuwa na ng'ombe zake kwa shamba. Akaona Elijah akipita. The Bible says that he left everything he was doing. Actually, alienda akachinja hizo ng'ombe na akatumia hizo magari kama kuni. So that when he starts following the servant of God, hakuna kitu itamhold back, itam pull back from serving him. And do you know what? Elisha was older than Elijah. What did he see in Elijah? That he was ready to leave everything afuate mtumishi wa Mungu. In fact, Elijah alikuwa anamfukuza, anamuuliza, "What do I have to do with you? Why are you following me?"
Every day. He would discourage him.
Every day, every day. Lakini aliendelea kumfuata. Hata ukienda kwa the word of God, hata wakati Elijah was about to be taken to heaven, alikuwa anamwambia, "Baki hapa, ninataka kwenda Jordan. Baki hapa, nataka kwenda Gilgal. Baki hapa, ninataka kwenda Bethel." He kept on following because he knew by the Spirit of God that was in him that there is something in this man that I need to have.
Before you go, your social handles, how can we follow you? How can we reach you?
Yes.
Yes.
Anita Flo, YouTube, Anita Flo, Facebook, Anita Flo, Instagram, I'm Anita Flo Kenya, Twitter, Anita Flo.
Mbio mbio, do you have a band?
Yes. No, I don't have a band, but I have the guys I'm working with in Limuru. And we previously we used to have a meeting in town called Truth Mentorship Society, and there are guys we used to meet there. So we have like two groups working in town and in Limuru. We are still in contact, so people can reach out to us.
In Limuru.
We are available.
That's it.
Yes.
So thank you so much for